Yeah. Okay, so guys, I'm not that much into politics. Sipendi politics, but there's this ka simple image nilipata pale kwa social media. I was just going through my stuff hapo. Kuna this image, I'll just ndawekea kwa screen, mtaiona. It says that warning. Sisi wakaaji wa Cheplaskei na Kesses, is it Kesses? Tunaamrisha Wakikuyu wote kuondoka mara moja iwapo hamtachagua William Ruto kama rais. Mtoke ama tuwakujie sisi wenyewe. So guys, just like I've said, sipendi politics. Na I feel like, okay, this letter carries a lot. It's like a simple letter. And I think imekuwa distributed to people. Maybe iko kwa, actually iko kwa mti. I think imekuwa pinned kwa tree. Imeandikwa that ka warning. Na this is for me personally. If you feel like, okay, let me start by saying almost tuseme 70% ya Kenyans tumebet. At some point, tumebet. Tumebet kama ni ball. Kuna these gambling stations zenye ziko all around the country. For example, okay, acha nisipatiane jina, but you know those betting sites zenye unaweza enda, ni they are physical, like si lazima utumie ati simu. Ni place unaenda na pesa yako, unapatiana, you choose whatever you choose, na ukifail, imeenda, imeenda, imeenda. There's nothing you can do. Ukilose, huwezi piga mwenye hapo mwambie ati, manze, hii nilikuwa nafaa kufanya nini? Nilikuwa nafaa kushinda. Ukilose, huwezi endea mwenzako mwenye aliwin uanze kumpiga ukimuuliza, bro, mbona hukuchagua hii? Mbona wewe umeshinda na mimi sijashinda? Si ndio? So at some point umebet, umefail. What do you do ukisha fail? Unajitatuka mkutano, unakaa tu na mashughuli zako, unasema, manze, hii nimefail. But by the end of the day unafaa utakubali tu. There's nothing you'll do about it. Unafaa tu kubali. So wale wenye hawajakuliwa, we have these people wenye wamekuliwa mara kadhaa, imefika a point where yeye mwenyewe ameamua like, okay, kama nikibet hivi nakuliwa na nasikia vibaya, si nikae, si niache tu kubet for once, niache tu kubet, because by the end of the day if I don't bet ama if I don't gamble, I'll have nothing to lose. Sitakasirika by the end of the day, no matter how much. Wacha nichukue a good example of Manchester United. Watu tunajua kuna ile kupigwa, Manchester United imezoea kupigwa. So if you feel like Manchester United imeishi kukulia do, imeishi kuwekelea kichwa inakugonga, inakuwekelea, unaekelea kichwa inakugonga, the best thing to do, wachana na hiyo game kabisa. Usibet. Usibet hiyo game, wachana nayo. Instead, enda utafute timu ndogo huko ama timu ingine tofauti. What am I trying to say here? If you feel like, wacha nichukue example na this paper imesema William Ruto. We have several candidates wenye wana vie for hiyo kiti ya president. So if you feel like hii kiti ya president itatengeneza uadui, or let me say ita bring enmity, ita bring enmity between you and your neighbor ama you and your friend, wacha, wacha. Inajua mtaongea, mtasema nina influence watu waache kuvote, but if you feel like kuvote, if you feel like utavote ushindwe, utavotia Ruto ashindwe, ugeuke uanze kufukuza Wakikuyu just like the letter has stated, I think the best thing ni kukaa. I personally sitawaambia whether I'll vote or who I'll vote for or whether or not I'll vote. But if you feel like you are so attached kwa this person, huyu mtu huwezi votia mtu mwingine and you'll feel bad akilose, utafeel ni kama umepoteza vote yako. My friend, wachana na voting. Wacha, wacha, wacha. Just let it go. Usivote. Usivote. Because by the end of the day, tulisema, what do we say? By the end of the day, Your neighbor is the one, huyo neighbor wako ndo mwenye ametengeneza hiyo community yenye unaishi. Huwezi kaa peke yako. Trust me, hamwezi ishi Wakikuyu peke yenyu, hamwezi ishi Wajaluo peke yenyu, ati mko Kisumu tu ni Wajaluo peke yenyu, hamwezi ishi Wakale peke yenyu, hamwezi ishi Wakamba peke yenyu. You have to relate at some point. At some point lazima to relate. Another thing, this person ameandika this letter, amesema hamtachagua William, kama hamtachagua William Ruto kama rais, mtoke ama tuwakuje sisi wenyewe. Trust me, whatever you see on TV, whatever you see on the screen, whatever unaona kwa simu yako, anything unaona kwa TV, anything unaona anywhere. Umeona Uhuru akikosana na Ruto hapo kwa TV, umeona baba wamekosana sijui na nani. Trust me, by the end of the day, these people don't hold any grudges to each other. Hakuna mtu anaekaga grudge anasema huyu msee alinishinda. Believe me, by the end of the day watapigiana simu na ambia, "Hey bro, ulinigonga. Ye ulinigonga, ulinigonga." Hata akisema hey, uliniibia, they won't fight. But wewe being an illiterate Kenyan, let me say an illiterate because this is lack of knowledge, because anyone, me si expect anyone mwenye at this era nani anaandika a letter like this ati watu wahame. Anyway, out with the peace, in with the violence. Turudi kwa violence. Let's start violence. Sasa tuko pabaya. So let's start. So leo nimeamua I'll come up with a new one. Kila siku ni vitu mpya kama kawaida, you all know. So leo nimekuja na the most overrated jobs in Kenya. The most overrated jobs versus the most underrated jobs. Okay? Yeah. Yeah. So back to the most overrated versus the most underrated. Tuache kuwa serious kidogo. Haya, so nataka tuanze na the most overrated jobs in Kenya. Watu wa IT, the IT guys. I myself, mi ni msee wa IT, I've done IT. Na I feel like we are most overrated. Imagine kwa society, hakuna mtu mwenye usikia jina ule msee hufanya IT na anatulia. Ule boys anachopigia IT, manzi anaweza hack. Nilikuwa na tenje ya best yangu fulani, sijui ilikuwa imefanya nini, anaweza nifungulia. Unapita tu hivi unapatana tu na wamama kwa barabara, unasikia, hii simu yangu ilijifunga network, unaweza nitengenezea? You guys are overrating us. Let me tell you guys, unaona IT is just like a, IT ni kama, let me tell you, acha niwarudishe huko nyuma kwa shule. IT ni kama topic. So IT ni major, then we have these things zenye ziko huku chini zinaitwa units. So kwa units unakuta kuna vitu kama web developing, kuna mtu alifanya sijui nini ingine, networking, kuna mtu mwingine sijui alifanya nini, kuna several branches ziko hapa chini. So unakuta mtu alifanya IT, lakini mimi nikaamua IT iko sawa, lakini let me specialize on something like web developing na kitu kama something like that, web developing and designing. Then unapatana na mtu kwa barabara anakuambia, bro ni aje? Simu yangu inaga network, unaweza niokolea? Nitakuokolea aje? Okay, some of these things zinakuwa basic, but msi expect ati juu mtu amefanya IT anaweza unda simu, anaweza unda computer. Wengine mpaka wanatu confuse, wanakuuliza kama unaweza unda TV. My friend, nilifanya IT. Alafu unakuja unaniambia nikuundie TV, ati TV yangu ina signal, ati remote yangu sijui ifanyagi nini. Na mimi nilifanya IT. Sasa remote TV zozote mimi naingililia wapi? Ni sawa, ni sawa. Na admit compute nini TV iko na some computer what? Computer parts ama some computer things zenye ziko huko ndani. Juu TV ni kama tu computer, si ndio? So unapata mtu anakuambia TV yangu ilipoteza so you expect me, mimi mwenye naundaga websites, nikuje nifungue TV yako niangalie network iko wapi shida. Mimi nikuangalie TV yako iko na shida gani ya network? Mimi najua kuunda websites. Wewe unakuja kuniambia simu yako ina network. So that was the first one. Anyway, nothing serious. So the second one, the most overrated jobs, mortuary attendants. Kuna wale wasiofanya kwa mocha. Hawa watu mostly ni wale wenye wana deal. Kwanza kuna this specific group of people wenye wana deal na postmortem. Mimi sina shida nao, but I feel like these people are overrated.
Why is it a must for me to take a postmortem na nilikufa kwa accident? You all know mimi nilikufa na accident. You all know nilipatana na mwizi huko, maybe anything ika happen. It's nothing that najiombea, but unapata mtu amepigwa na mob justice, alikuwa mwizi. Amepigwa huko mob justice, alafu anaenda kufanyiwa postmortem waone nini ilimuua. Sisi wote tuliona akipigwa. This guy was a thief. Alipigwa akauliwa, alafu mnaenda kumfanyia postmortem. Hey, you guys. Eh? Ati mtu alijinyonga. Mtu you guys can't over mnakuwaga tu overrated. Sijui kwa nini. Hata hai. Postmortem mtu alijinyonga. Tuliona, tulipata mtu amehang kwa mti, amehang. Huyu jamaa ana mambo mingi, amehang tu hapo. Si wote tunaona huyu msee aliamua tu kujirusha, akajirusha akahang tu hapo. Ako tu haya, hana mambo moas. Alafu unasikia mtu ametolewa hapo, anapelekwa kwa mochari, anafanyiwa postmortem, tuone nini lili. Si huyu msee alikuwa hai, si alikuwa pale. Huyu msee alikuwa pale. Sisi wote tulikuja, tulipata huyu mtu amehang pale. Hakuwa hata na mambo mingi, alikuwa amehang pale. Mnaenda kumfanyia postmortem ya nini? Eh? Ati cause of death. Cause of death si alihang pale. Ai, you people overrated. In fact, hiyo pesa yenu inafaa ilipwe kwa these underrated people wenye nataka kumention hapa. Hiyo pesa ya postmortem iende ipatiwe these people who are digging graves, grave diggers. Not even your parent can dig your grave. Hakuna mtu wenye atakuchimbia kaburi. These people go and hire people huko wenye hawana kazi, wamekaa tu hivyo wamerelax, anakuja na kuchimbia nini? Kaburi. Hiyo pesa ipewe watu. Mtu anachimba 6 by 6, ana anaitwa 6 by what? Ni 6 by what? Si, mi siko sure. 6 by 6 ni ya kitanda. So mtu anachimba hiyo whatever, the 6 by sijui what, alafu anapewa thao 3. Alafu kuna mtu hapo kwa postmortem anakula maelfu. Hii pesa ipatiwe huyu mtu mwenye anachimba kaburi. Not even hapa, hata huyo mwenye anafanya postmortem hawezi chimba kaburi. Lakini unaona mtu mwenye anachimba kaburi, most of them, let me give you an example. Since niko Nakuru, kuna hii cemetery iko huko chini. Inaitwa hii, kuna hii cemetery yenye watu wanapandiliwa juu. Kuna mwingine anazikwa juu, mwingine anazikwa juu. Inaitwa aje? Kuna that cemetery iko huko chini. South Cemetery. South Cemetery hapa Nakuru. My friend, mtu mwenye anachimba kaburi South Cemetery anaweza fanya kwa mochari. Mtu mwenye anachimba cemetery huko hivyo South. Hai, mtu mwenye anachimba, nimeguza mataa. Mtu mwenye anachimba huko South Cemetery Nakuru, my friend, that person is suitable. Suitable. Umse hata hitaji kuitishwa certificate ama nini. Umse ako sawa. Unampeleka tu kwa nini na anafanya kwa mochari. Chukua huyo mtu mwenye ako mochari, umpeleke huko. Aanze kuchimba kaburi, anapata huyu hata hajaoza. Huyu amekuliwa tu huku kidogo, alafu anafunikwa, ati amekuliwa na mchwa kidogo, ama unafunua mtu unakuta hakuna sanduku, ni yeye amebaki hapo. My friend, mtu anafanya South Cemetery. Like there's this case I saw a couple of videos hapo kwa ma status, you know, social media, social media, social media. Tuko zile enzi zetu za kitambo zenye sijui nini nini, ati vitu zina take time. Like there's this ka video I saw, I'll make sure nitaitafuta niwaonyeshe. Kuna this ka video I saw yenye watu huko South Cemetery, watu wamezikwa wakazikwa. So what they do, wamezikwa watu wengi. In fact, I think around 5 years ago ndo nilikuwa nasikia watu wakisema, I think more than 5 years ago ndo nilikuwa nasikia watu wakisema South Cemetery ilijaa, watu wakaanza kuzikwa juu. Kuzikwa juu, it means that kaburi ya kwanza ilichimbwa, ilikuwa tuseme, I think inakuwa around 6 feet deep if I'm not wrong. Kama niko wrong mtaniandikia hapo chini kwa comments. So kama ya kwanza ilikuwa 6 feet, ya chini inachimbwa 6 feet chini, huo mwingine akawekwa huko chini, si ndio? So what they do this time round, wanakuja wanachimba, lakini hiyo itakuwa 6, inawekwa kitu kama 5. Umeshika 5 feet. So inakuwa kuna ule mwingine ako chini, then kuna huyu mwenye ako, then kuna huyu mwenye ako juu. Hivyo ndo cases nilikuwa nasikia. But juzi there's this video I saw yenye sasa kumejaa watu wamepandwa, unazikwa, mwingine anazikwa juu, unazikwa, mwingine anazikwa juu. Sasa imekuja imekuwa juu sana. In fact there was a point penye dogi zilikuwa zina randa randa tu huko, zinaenda zina umeacha kachiwawa kako kapige malap, kanakuja na mkono ya msee kwa keja.
Msee, mkono ya msee. I mean, wewe mwenyewe unajua wewe na uoga yako. Mi sihuwa sielewi venye watu huishi huko. Mi personally siwezi. Mimi ni muoga, my friend. Siwezi, hata jioni siwezi kuwa hizo area. So unapata mtu ameacha kachiwawa kake, kachiwawa, you know that ka small kadogi kona manywele smart, kameenda kupiga piga tu malap, kanakuja na mkono ya msee kameuma. Mkono ya msee, mkono like, ama imekuja na kidole, unakuta imekuja imeuma hii kidole, this bones imekuja na utu tu vidole. My friend, hata hiyo chiwawa si utaua. Mimi siwezi kana mkono ya mtu. So at this point watu walikuwa wamefika penye mmezikwa, mmepandwa, mmepandwa, so mifupa zimeanza kutokea juu. Like kukinyesha heavily, unapata like kuna some bones zinakuwa exposed kwa the ground, zinatoka, zinachomoka chomoka tu juu. So after that, saizi I understand that what they do nowadays is kuna certain point wanaenda wanachukua agunia. So wakichimba kaburi, si watu lazima wazikwe, kwani watu lazima wazike those who don't have like a shamba. And that's why I really suggest, my friend, find your place, a good place to be rested, penye utatulia. Unapata mtu alizikwa, so juu mwingine lazima azikwe na nini imejaa. What they do, they wanaenda wanachimba, wakipata your bones ama your skeleton hapo, what they do, wanazitoa. So kitambo they used to dig like, kama venye nimesikia nikisema ilikuwa 6, so wana dig like 5, wewe unakuwa covered uko chini. So the problem is mnakuja 5, unakuta the following day inaenda ikipanda, ama unakuta imesongeshwa tu kando tu kidogo, like bones zako ziko hapa, afu mwingine yake inakuja inawekwa hapa. Umeshika? So imefika a point where they uncover your bones, wanazitoa kwa ground, wanaweka kwa gunia, wanaenda wanatupa base. Most of them wanachoma. So wewe if you think like that is the best place, ama if you think like at least you have a place to be laid, sidhani hapo ni pahali pazuri pa kwenda kurelax. Anyway, grave diggers, hawa watu wanafaa walipwe. They should be paid, like wanafaa walipwe unono. Huyu msee anachimba kaburi, anakuta mtu hakuoza vizuri. Ama imagine, hebu get this ka image ama get this ka clip in your head. Msee amechimba, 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 amefika point fulani anaona, ah, hizi ni sanduku. Afu, you know, like sanduku hizo mbao, after kukaa hapo chini, afu unajua the ground iko na a lot of moisture, so unakuta hiyo mbao inaanzaga kuoza oza. So msee amechimba, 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 amefika, anakagua hivi, anaona, ah, huyu hajaoza poa, umfunikeni, tutamfunua next month. Hey, umfunike, tutamfunua next month. Hata mochari uona, you know, mochari most of them they deal with fresh bodies, most of them. Although kuna wale wenye walikataa kuchukua watu wao mochari, they stay like nimesikia kama kuna wenye wameenda up to 10 years, wengine 8 years, mtu amekaa mochari 8 years. So after 8 years msee, I don't understand mbona uweke mtu huko kwa mochari for more than even our, ay, ikipita mwezi ni hivyo. I think that will be too much. So anyway, turudi kwa the topic where we were. So the next people who I think that they should like be paid well, ama wenye na feel like they are usually underrated, artificial mourners. These people who come to mourn kwa mazishi yenyu because you people can't mourn your loved ones. Let me give you a good example. So kulikuwa na mkora. So mkora, okay, this is, it's just nika story nawapea, but I'm going to use like different names. So kuna mse alikuwa anaishi Nakuru. This guy, wacha tumuite jina gani? Nimuite jina gani? Nimuite jina gani? Wacha nizimuite jina. Let me call him person one. So this person one alikuwa anaishi Nakuru. So this guy was a bad person, alikuwa anafanya maukora. So unfortunately it happened that this guy akashikwa, akapigwa na mob justice. So akarudishwa, kamwili kake kakapelekwa Kisumu. Kisumu was the home. So I heard that the family in Kisumu, the guy was a Luo. So the family in Kisumu, they wali combine. They decided to combine like artificial mourners from the Luo land and others from the Luhya land and others from the Kisii land. The Kisii land. My friend, let me tell you something. No matter how small, No matter how small or how tiny the person was in the society, if you hire a Kisii, ukihire Mkisii akuje alie kwa mazishi, ukihire Mkisii, ukihire hata si Wakisii wengi. In fact, I think a good number of Kisiis that you should be hiring for something like a burial, I think wakienda sana wacha wakuwe kama watatu, because these three are capable of making this funeral a national funeral. Hao watu wanaweza lia, majirani wenye hawakuwa wanajua the guy wakuje waanze kulia, mabeshte wenye walikuwa wanakaa na huyu jamaa walimsahau wakuje waanze kulia. In fact, they can cry hata kama hukuwa umepanga kulia kwa mazishi ya your loved one, you start crying. Sijui aje, but these people cry, they bring like the emotion. It's like they come with the tears, wanakuja na machozi. So they start distributing it. Wanalia, wanalia, all of a sudden unasikia mtu ameanza, mtu hakuwa alie. Just like I've said, this guy was not a good person. So mwili yake ilitolewa hapa ikapelekwa Kisumu to the Luo land. Kufika kwa Waluo, since the family itself walikuwa wanajua, kuna ile kusumbua, you sumbua until in fact mimi sielewi pali venye wewe inafika hapo. Kuna kusumbua yenye unasumbua up to where a parent mzazi anafeel, or let me say not your mzazi but your people feel like they should not cry in your matanga. But having three Wakisii watatu, three Kisii people kwa mazishi, my friend, mtalia. Hata wewe ulikuwa unasema hautalia, you will cry. These people come with extra tears, wanaanza tu kudistribute. Hey, utalia? Hapana, sina machozi. Lia, lia, lia bana, machozi iko. Bro, utalia? Hapana, ngori, ngori, ngori. Alikuwa beshte yangu lakini hakuwa mpoa. Bro, machozi iko. Machozi iko, machozi iko. Sikuwa nadai ama leta tu. Wanakuja na extra machozi, wana distribute. You see? So these people should be paid. Mbona mna underrate hawa watu? They make the funeral come alive. Si mnaenda mnakaa tu kwa mazishi mnamzika kama mmeboeka. In fact, if you feel like you cannot cry in your burial, please hire these people and pay them good. Hiyo pesa yenye mlikuwa mnapeleka kwa postmortem, I think it should be given to these guys. Watu wanachimba kaburi na watu wenye wanalia kwa mazishi. Mtu analia kwa mazishi yenye ajui mtu. In fact, hiyo hata inaanza aje? Imagine calling someone from Nairobi, someone you don't know, umepewa tu namba. Ni aje bro? Naitwa Simon. Niko Nakuru na manze tulikuwa na kamatanga na manze sioni kaa tutalia. Sioni kaa tutalia. So nilikuwa naomba ukuje ulie, nilikuwa naomba ukuje ulie kwa niaba yetu kwa mazishi ya mtu wetu. So these people come, hata hawajui jina ya mtu na wanalia. In fact, ukienda kwa mazishi, ushaenda mazishi yenye, let me give you a good nini example. Ushaenda mazishi yenye wazazi hawalii, no one from the family is crying. Ama mmetulia tu hivi, then mnasikia sauti huko nyuma. You know how venye huwa wanapanga watu kwa mazishi. Most of the time huwa wanapanga like the family ndio huwa wanakaa mbele, ama unakuta kuna tent ya the family members, something like that. Unasikia mtu ametoka kwa hema iko huko, hema ya watu wenye wamekuja tu, wamekuja wale watu wanakuwa tu invited. Kuna matanga ya nani? Unasikia a far cousin from ile tent iko huko, alafu hata hayuko mbele, ako huko nyuma, hata labda alikuwa anakula, Ndo ametoka kuserve huko, alafu anakuja, mnasikia all over, amekula ameshiba, amekula vizuri, ameshiba. Then all of a sudden mnasikia sauti imetoka mahali, mtu hata hamjui, they are just crying. Anyway, these people should be paid well. Watu ile struggle upitia, mimi siwezi lia, my friend. Me, I don't have like extra tears to like cry everywhere. Anyway, I think that was it for you. That was it for today, guys. So make sure you subscribe, make sure you like the video. Na I really much appreciate for the new subscribers wenye mmekuwa mkisubscribe up to this point, wenye mna watch video zangu. I really also appreciate that much. Kutengeneza content si rahisi. I be going through my YouTube studio hapo kwa phone, napitia tu hivi and I see like my 50 views, 100 views, 20 views, unapata vitu kama likes kama 10. Si mbaya, si mbaya, si mbaya. We are all starting. Views 50. Anyway, we all have a journey, manzi. Na YouTube si ati YouTube si ya nyanyangu.